Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Ni katika mchezo mwingine ambao tulikuwa tunakuangazia hii leo ni Taifa Stars lakini pia na Madagascar. Ni mchezo wa kusaka tiketi ya kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022. Mashindano hayo ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 yatakayofanyika nchini Qatar. Wakati Taifa Stars wanasaka tiketi hiyo, lakini pia na Madagascar wanasaka tiketi hiyo. Ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, Madagascar Taifa Stars wanapata draw ya kufungana magoli 2-2. Taifa Stars wametangulia mapema dakika ya pili kwa kupachika bao kupitia mkwaju wa penalty, bao ambalo limefungwa na Erasto Edward Nyoni. Lakini pia Taifa Stars wakaja kujipatia bao la pili ambalo limefungwa na Novatus Dismas. Amewapatia bao la pili, na bao la kusawazisha au bao la kufuta machozi likaja kufungwa na Njiva. Lakini pia na bao la kusawazisha moja kwa moja likaja kufungwa na Fontaine. Ni dakika 45 zimemalizika, Madagascar na Taifa Stars wakiwa na draw ya magoli 2-2, nikimaanisha 2-2. Ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, na hizo ndo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Je, unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitamalizikaje katika mchezo huu wa kusaka tiketi ya kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 Group J? Taifa Stars mchezo uliopita walicheza dhidi ya DR Congo na wakitoka draw ya bao 1-1, na leo wanacheza dhidi ya Madagascar. Dakika 45 za kwanza wametoka 2-2. Je, unahisi dakika 90 zitamalizikaje? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.